Wamewavunjia manyumba, wamefanya wahamishe mashamba yao. Huyu ananiambia hii shamba yote ni yake, amekuwa analisha hapa. Huyu mwenzake ameniambia ukiona pale nyumba imebomolewa, ukiona ni ingine tutaenda hivi. Hii barabara mimi ndio niliijenga, niliweka pesa hapa, niliweka pesa ya KeRRA hapa ikiwa security road. Sasa pande ile ingine mahali tutaenda wamechimba mtaro, ndio umeona tumetoka na Nakuru, kwa sababu hawataki watu waingilie hapa waje waone. Why would they come to disturb people who have been here all along? Why would they do that? Why would they come and demolish houses, demolish fences? For what reason? This is, yes, it was ADC, they have titles. Wale hawana wako na deed plan, wengine wako na letters of allotment from ADC, and now because nyinyi ni wakubwa, mnakuja kuharibia watu maisha yao vile wameishi bila nyinyi. This is the highest order of impunity, the highest impunity sijaona mimi. This is very serious. This is very serious, Your Excellency. Now I want to ask ADC. I'm going to call ADC.
There is a boundary.
Because if you have a title and you are given a title, if you have an allotment letter, even if you feel you are the one who should have gotten it, at least those ones with letters of allotment should be considered.
The boundary.
This is what I'm saying. And ukienda kuuliza anybody, kila mtu anakupeleka hivi. Even the police that have been put around here, they are compliant, so you not get any answer. I'm asking for an answer as it is.
Umeona mimi kununua, mimi sijapatiwa na ADC, nimeuzia na wale walikuwa allotted kwa ADC na wamelipa kila kitu, na nikakuja nika fence, na nimekuwa hapa with a harmony bila kuulizwa na mtu chochote, nika fence, nimekuwa nikilima tukiwa na majirani zangu. Wakati wameweka hiyo ukuta, Kaumba fencing master, tukaenda kotini tukiprotest, hiyo ukuta imepitishwa kwa hii mashamba yetu katikati, hata iko pale. Wakati sasa imewekwa, tumeenda kotini, tuko na court order, we are not supposed to be disturbed by anybody. This is impunity. Mtu akikuja hakuna court order, hakuna nini. Yeye ukimuuliza anasema from above. So hatujui hii above ni mpaka wapi. Tunaumizwa na mahali hapa ni kwetu, na mtu ametoa pesa zake. Lete pesa zangu za retire, I'm a retired army officer, na nimeleta pesa zangu hapa ya retirement. So mimi nasikia vibaya sana na mimi sijui niende wapi. Hii ukuta peke yake nimeweka, nimetumia 1.7 million. Wameharibu store, wakaharibu mahindi yangu, wakaiba ingine chakula za ng'ombe, kila kitu wakaharibu. So tunauliza tu president, sisi ni wenyeji hapa na sisi ni wananchi wa Kenya hii. Wametufanya tuwe maskini, tuwe hatuna boma, mahali ungeita kwako sio kwako tena. Na sisi hatuulizi mtu yoyote, tunauliza tu haki ifanyike. Hii ilitumika na mali ya serikali, ndio ilikuja kutumika kutuumiza. Wamefunga barabara, saa hii hata mtu akiwa mgonjwa kutoka Center 1 hana njia, hata nyinyi mmejionea. Hii gari, kuna gari inaweza pita iende town ama iende iaccess hospitali, hakuna. Njia zote zimefungwa unless sasa upite kwao, na kwao wameweka askari, huwezi pita. Utapita kwa kibali yao. So tunauliza tu serikali iangalie maslahi ya mwananchi. Nunua, sina deni na hata niko na deed plan, na hata tumepeleka hiyo transfer isainiwe na ADC, hawawezi sign. Wameweka tu pending, hatujui mpaka lini. Wengine wale tuko nao majirani wako na title. Hizi mashamba mingi ziko na matitle na zile zingine ziko na allotment ambayo imelipiwa kwa ADC. Sasa hatujui kwa nini tunanyanyaswa na serikali. Wakati wamefunga hii barabara zote, waanze kufanya mpango kama hiyo ya kuvunja manyumba. Wamefunja ma fence, wamehamisha watu, wanataka watu. Mumeona watu wanakaa kwa nje, saa hii wakati ya mvua. Wako pale na mali yao. Yule mzee amekuja juzi, amenunua eka 2, ameuziwa juzi kutoka Baringo. Saa hii hana makao. Anaishi sasa hana mahali ya kulala. Watu yangu sasa Hawana mahali ya kulala. Hii shamba mnaona nilikuwa nimetayarisha upanzi. Nimechukua mpaka fertilizer ile ya serikali. Sasa nitapanda nini? Mbegu niko nazo, nitapanda nini? Hiyo ndio maswali tunataka tuulize serikali itusaidie. Tumeenda
As a family, we bought this land over 17 years ago from ADC. We've got all the documents in terms of allotment letter, deed plan. We took the transfers to ADC. They have not signed the transfer up to now. But it is something that we were even told by our counsel. Walienda kwa wakili wetu, wakajaribu kumcompromise, akakataa. And he told us ni nani. So mimi kile ambacho nitaomba ni kwamba the highest level of impunity ni kutumia public resources kudhulumu mwananchi. We've got a court order. They've never even one day since last year when we executed this case, they've never stepped in court. Why? Because they know they have nothing. They don't have any papers. They don't have any correspondence. And we even have a map that we bought from Survey of Kenya, mpaka na receipt, na land yetu hata haijakuwa subdivided pale kwa Survey of Kenya. So I would like to ask the government kindly, kuna watu ambao wanawaharibia jina. Kuna watu ambao wanatumia jina za wale wakubwa huko juu kabisa, wakisema ati hii ni shamba ya mkubwa, hii ni shamba mkubwa, anataka hii shamba. And what I know, kama ni mkubwa anataka shamba, si ata approach mtu akwambia kwamba nataka kununua hii shamba, because kuna wakubwa wamenunua shamba zingine hapa kutoka kwa watu wengine.
Na hata pale after kwa hii miti hapo next hapo kuna nyumba ingine.
mboga wanafungulia hizo mang'ombe wanaenda wanaleta. Walifuruga hapa, wamefunga kila kitu, mfanyikazi amefurushwa. Tumeingia hapo ndio waliweka visiki na magari isipite. Juu hii walifunga na mimi nikarudi hii kanjia ndio hivyo.
Cheki Bogis. Ile nyumba imeenda chini.
Yes.
Kuna
Hili tulikuwa tunafanya interview tuone.
Wacha tu ni
Sasa we want to have this
Kile mara ni maposti ni kwete.
Cheki Bogis.
Ndio maposti.
Hapa mileage inalipwa bro.
Ndio nataka kuambia nini?
Hebu kuja tuone tukalobi hiyo story.
Ni kwete maposti wapo.
Ana nyumba sio?
No, mang'ombe mara mekure.
Ng'ombe ndio wanajua.
Njega. Ndio migunda.
Tuthiĩ interview harĩa tũmĩnyitithanie nĩgetha tuonanie harĩa mũkawa warĩ. Si ndio?
Okay, sawa. It's better. It's okay, Moshi. Yeah, yes.